Tuna maeneo mengi ambayo tungependa wawekezaji waje wawekeze. Eneo la kwanza ni eneo la utalii. Eneo hili kwa kweli hatujalifanyia kazi vya kutosha kama siku ile tulivyozungumza. Tunalo maeneo makubwa sana ya misitu iliyopo na ambayo kwa anayehitaji bado tuna maeneo ambayo tunaweza kupanda miti ikasaidia kwa kupata mazao ya misitu. Kwa hiyo tuna eneo kwa mfano hili la Mtene, lina ukubwa, ni kubwa, bado hatujapata exactly kwa sababu limeongezwa juzi juzi na serikali. Hapa ni pazuri kwa ajili ya utalii. Pazuri sana kwa ajili ya utalii wa picha na kutembelea kwenye baadhi ya mabonde. Ni eneo zuri sana kwa jinsi lilivyo. Unaweza kufikiria labda ni sehemu ya bonde la Ufa, lakini sivyo. Lakini sehemu nzuri sana ya utalii. Kwa bahati nzuri tumelihifadhi vizuri bonde lile, lina mpaka wanyama sasa hivi. Bado tuna misitu mingi, lakini hatuna kiwanda cha uhakika cha mazao, cha kuprocess mazao ya misitu kama mbao. Kwa hiyo tunashuhudia tu magogo yanasafirishwa. Tungependa kama inawezekana viwanda vile vya furniture vya nini viwe huku karibu, kupunguza hata gharama ya kusafirisha na nini. Tuna misitu mingi sana na tuna miti mingi mikubwa ya kutosha. Kule kwenye msitu tulisema siku ile kuna mti unaitwa mti wa Mwalimu Nyerere. Huo mti uko maeneo ya Rondo, ningependa mkauone. Huo mti ni wa siku nyingi sana, na kwamba sasa hivi tunalazimika kuulinda kwa sababu watu wanasafiri kutoka maeneo mbalimbali ya nchi na wengine nje ya nchi, hasa kutoka Zanzibar na maeneo ya nchi za wenzetu za Kiarabu. Huo wanakuja na wakifanikiwa kupata gome lake, hatujui wanafanyia nini, lakini inasemekana ni tiba. Lakini huo mti wanakwenda watu kwa ajili ya kutambika, wanasema ni eneo lenye baraka. Tunaulinda huo kwa sababu kama tungeuacha saizi usingekuwepo. Unaona ulivyo ulivyo ni kwa sababu umeshakatwa katwa sana magome. Kwa hiyo tunauhifadhi sasa hivi na watu huo wanakuja kutalii. Hata mbio za Mwenge mwaka jana tulilazimika kupeleka pale kwa ajili ya kupromote huo mti. Lakini watu wengi kuna wakati wanafurika kwa ajili ya kuona ni mti wa Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alikuwa akifika mkoa wa Lindi au huku kusini, yaani yuko tayari airishe shughuli zingine zote, lakini lazima afike pale. Lazima afike pale achukue gome lake. Sasa alikuwa anaenda kufanyia nini? Bahati mbaya hakutueleza. Hili ni bonde la Rutamba, ni kati ya mabonde mazuri sana kwa kilimo. Ni bonde refu mno, nadhani mnaweza kulitembea zaidi ya masaa hata matatu hamjamaliza. Linaitwa bonde la Rutamba. Hili ni bonde zuri kwa ajili ya kilimo cha mpunga, kilimo cha mazao ya mboga mboga, kilimo cha matunda. Ni bonde ambalo kimsingi halijatumika. Ni bonde kubwa sana na lina uhakika wa maji kwa mwaka mzima. Kwa hiyo ni eneo zuri sana kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Alafu kuna fukwe ya Kijiweni. Hii ndio fukwe mzuri kuliko kawaida. Ni fukwe mzuri sana. Na hapa inasemekana pia kulikuwa na bandari ilikuwa inatumika. Fukwe hii pia kama fukwe zingine, hii ndio fukwe ndefu kuliko fukwe zingine zote kwa maana ya halmashauri ya wilaya ya Lindi. Na ndio fukwe ambayo ilikuwa inatumika kama sehemu ya kuvushia bidhaa wakati wa Wajerumani, ukiondoa maeneo haya ya Lindi mjini ya manispaa, ukitoka nje kidogo hii ndio ilikuwa fukwe, ilikuwa bandari kubwa. Sasa fukwe hii hapa ina uzuri ni kwamba mto mkubwa, Mto Mbwemkuru ambao mmeuvuka mkiwa mnatoka Liwale, hapa ndo unaingia baharini. Kwa hiyo ni delta fulani hivi ambayo ni fukwe mzuri, lakini kuna delta, ni sehemu nzuri sana. Na hii sasa ndo inapokea maji makubwa yote yanayotoka ya bahari kubwa pale. Kwa hiyo ni sehemu moja mzuri sana. Na karibu na eneo hili inasemekana ndo tulikuwa tunagombania kati ya sisi na Tanzania na Msumbiji wakati huo. Msumbiji walikuwa wanasema eneo lao la Msumbiji linaishia karibu na fukwe hii. Sekta ya elimu bado tunahitaji uwekezaji mkubwa. Jamaa zangu hapa humu ndani mkiwauliza hawa wataalamu wao, kuanzia mimi, wakurugenzi hawa na watoto wetu wanasoma wapi, utakuta atakwambia mtu mtoto wangu anasoma Moshi, anasoma Dar es Salaam, anasoma. Sio kwamba tunapenda, tungetaka watoto wale wasome huku tuliko sisi, lakini sasa unawapeleka shule gani? Umeona?
Lakini hiyo sasa inaenda mbali zaidi, watu wakai na familia zao, kwa sababu ili mtoto asome kule Dar es Salaam, mama inabidi umwache Dar. Wewe unakuja huku unakaa peke yako. Kwa hiyo tungependa watu wajiwekeze huku kwenye shule za sekondari, vyuo. Bahati nzuri sisi maeneo tunayo. Huyu bwana huyu mkurugenzi wa manispaa ameshapima tayari maeneo yake, mtayaona. Kwa hiyo mtu akija kuwekeza anataka eneo kwa ajili ya kujenga shule, anakabidhiwa tu eneo, wala hapati usumbufu. Kwa tungependa watu wajiwekeze katika eneo, lakini kuwa na shule za private kunaleta ushindani ule, na shule zetu hizi zingine zinapata mtu wa kushindana naye. Kwenye sekta ya afya pia tunahitaji wawekezaji. Eneo la uvuvi sisi ni kama hatujavua kabisa bahari yetu yani. Sisi tuna bahari. Yaani hatujavua kabisa. Sisi hapa huhitaji kwenda kilomita 100 kwenda kuvua. Ni ukivuka tu hapo unavua samaki wakubwa. Lakini hakuna mtu anayevua. Watu hawajawekeza kwenye uvuvi. Lakini sio tu kwenye uvuvi kwa maana ya kuvua, hatuna kiwanda kinachotengeneza zana za uvuvi. Kwa hiyo tunakurupushana uvuvi haramu, kwa sababu sasa unafika mahala unamkamata na kuuliza sasa kanionyeshe huko ambako nitanunua hicho kifaa cha kisasa. Hiyo zana ya kisasa ya uvuvi naipata wapi? Kwa angalau angekuja tu huku watu wakawekeza utengenezaji wa maboti ya kisasa ya bei ya chini ambao wanaweza kumudu wavuvi wetu, ingesaidia sana. Kwa eneo hili hatujafanya vizuri bado, tunahitaji wawekezaji.